Oye! Mbeya oye! Awali ya yote niungane na nyie ndugu zangu wafanyabiashara wa eneo letu la Sido kuendelea kuwapa pole. Lakini leo nimekuja kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ile tarehe 23 mwezi wa 8 kwamba mtabaki mahali hapa. Aliacha maagizo mawili. Maagizo haya, la kwanza aliagiza jiji letu la Mbeya lifanye makubaliano na ndugu zetu wa Sido. Lakini la pili akasema wataalamu wetu kama alivyosema mkurugenzi wa jiji la Mbeya waje hapa waanze kuchora. Sasa kwa niaba yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla, kwa kuzingatia umuhimu na kuona kwamba wananchi wetu wanapata huduma hii kwa haraka, wataalamu wote wamekutanishwa na serikali muda huu sasa inaenda kutoa tamko rasmi. Kwa hiyo kuanzia leo baada ya kujiridhisha na mambo mengine ambayo kamati imeelekeza ya ulinzi na usalama ya mkoa, kuanzia leo ujenzi unaanza mara moja. Ninarudia, ujenzi unaanza mara moja. Na mimi binafsi nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, kwa kukubali mapendekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kwamba mnabaki hapa na ujenzi unaanza leo mara moja. Naomba tupigie makofi. Imefikiria sana kilio cha wanambeya, imemwagiza mkurugenzi kwamba ujenzi ufanyike mwezi mmoja, lakini baada ya ujenzi huu wa mwezi mmoja wafanyabiashara hawa wamelia muda mrefu, wakae miezi 6 bila kulipia ushuru wa vibanda. Naomba nirudie, miezi 6 baada ya kujenga, miezi 6 bila kulipia ushuru wa vibanda. Baada ya pale mtaingia mkataba na halmashauri ya jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo serikali ya mkoa imetoa agizo hilo ili kuungana na wana Mbeya, wafanyabiashara wote ambao mmeumia sana.
Sasa nataka leo uonyeshe. Leo silini furaha tu. Ninashukuru kwa jina ninaitwa Asna Litimba au Mama Somo, mfanyabiashara wa soko la Sido, ni kaimu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mbeya. Leo nimejawa na furaha sana kwa tukio la leo la kutukubalia kujenga mahali hapa, kubaki mahali hapa, maana kilio chetu kikubwa kabisa Ni kubaki mahali hapa. Ninatoa shukrani kwa Rais, mkuu wa mkoa na timu yake yote kuturuhusu kubaki mahali hapa. Tunasema Mungu awabariki na awazidishie na waendelee na moyo huo wa huruma kuwahurumia watu wa chini. Ninashukuru sana kwa sababu hii ni awamu ya tatu kuunguliwa.
Kwa jina naitwa Josephat Jafet Mwashambwa. Mimi sio sina kibanda hapa eneo la Sido, ila ni mfanyabiashara, nachukua mizigo yangu hapa napeleka Zambia. Lakini toka soko hili lilipoungua tumepata matatizo makubwa sana, tumeshindwa kufanya biashara zetu. Uone mpaka sasa nilitoka Zambia niko hapa, nilikuwa nasubiri wafanyabiashara waanze kufanya biashara hapo ili tuweze kupata mizigo na sisi tuende tukapate riziki tunakokwenda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali kwa kuruhusu wafanyabiashara waanze ujenzi hapa na hatimaye waweze kufanya biashara hapa. Tunashukuru sana.
Nimeipokea kwa furaha sana. Nimeamini kweli serikali yetu inatujali sehemu kubwa sana, maana hatukutegemea kwamba sisi tunaweza tukabaki hapa. Kulikuwa na mazungumzo mengi sana ambayo watu walikuwa wanaongea mitaani kwamba huenda tusibaki hapa, lakini tunashukuru serikali yetu ilivyotujali kiasi kikubwa sana. Ila ninachoomba kitu kingine ni kwamba naomba kama mimi mlemavu, nilikuwa naomba watujali na sisi pia watuweke sehemu ambazo zinaingilika pia ambazo tukapata nafasi ya kutoka, kwa sababu soko huwa linajaa madimbwi sana. Kama mimi hivi utakuta watoto wanavua viatu wanasukuma kwenye madimbwi, alafu ndipo naingia. Wangeniweka angalau barabarani barabarani barabarani, kwa sababu niko ndani sana kule, huwa napata shida sana namna ya kuingia. Lakini utakuta sisi hapa hatujawekwa sana kwamba tunaweza tukawekwa wapi, tukakaa sehemu gani ambayo inaweza kaingilika na tunaweza tukatoka kirahisi. Wakati wa mvua inakuwa shida sana namna ya kuingia sokoni, huwa tunapata shida. Kuna sehemu zingine mimi niliweza kujitolea mimi mwenyewe kununua miundombinu ya kuweza kupita mpaka niweze kufika pale ambapo nafanyia biashara. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais pia kutujali kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba tunamshukuru Rais, aliongea na watu wa Sido na akaamuru kipande hiki kwamba tugawiwe watu wa soko la Sido ili tuweze kufanya biashara zetu. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, pia kwa mkuu wa mkoa, pia kwa mkuu wa wilaya. Asanteni sana.
Kwa namna hiyo serikali mimi naishukuru sana, naishukuru sana jinsi ilivyotutendea. Pamoja na kwamba tulipayuka siku zile kwa hasira, ilikuwa ni hasira, tulikuwa tunaumwa njaa, matumbo yalikuwa nakata. Tunaomba serikali tusamee tu, ni kweli ile ilikuwa ni hali ya hatari. Nashukuru sana.
Majina naitwa Lanus Gaita Ngogo. Kifupi tu niseme tu kuwa nimefurahi sana binafsi kama katibu, lakini nimefurahi binafsi kwa sababu hali ya maisha sasa naamini itarudi, kwa sababu kusimama kwa ujenzi huu kulikuwa kunapelekea sisi wafanyabiashara tusimamishe maisha mengine yaliyokuwa yamesimama kutoka tukio la moto. Lakini kwa sasa tutakuwa tunaweza kukopesheka kwa kuwa ofisi ndiyo inayokukopesha, sio mtu ndio unayekopesha. Unakopesha kwa sababu una ofisi. Wale watu wetu wa Dar es Salaam wataweza kutupa mizigo tuendelee na maisha. Kwa kifupi nimshukuru sana mkuu wa mkoa Amos Makalla, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya pamoja na wataalamu wote waliohakikisha tunarudi eneo hili kwa ujenzi wa matofali ambao sasa sisi tunasema tunajenga kwa block, na tunaamini kabisa tutashirikiana na wataalamu wa halmashauri ili kuhakikisha soko hili linakuwa ni soko mama na soko bora kabisa lenye hadhi kwa kuvutia watu wote wanaonunua na wanaouza. Lakini nitoe tu shukrani tena kwa serikali kwa ujumla, lakini pia sitamwacha rais wetu John Pombe Magufuli kumshukuru kwa hili. Tunaamini amesikia kilio chetu, amesikia ushauri wa mkuu wetu wa mkoa ambao alimpelekea, ndio uliopelekea uliosikia tamko la mkuu wa wilaya kwamba tunaruhusiwa kujenga. Kifupi tu niseme nimefurahi sana. Siwezi kueleza sana furaha yangu, lakini kifupi nimesema nimefurahi sana. Lakini kwa niaba ya soko kwa ujumla tumefurahi wote kwa pamoja, kwa maana kuwa kilio chetu kimefika mahali ambapo ni sahihi.